Ya, mambo vipi mpenzi na mtazamaji, karibu katika video nyingine. Leo nitakuelekeza baadhi ya passing chord ambazo unaweza ukazitumia kwenye keyboard. Kama kawaida tunajifunza kwa kutumia key C, eh? Lakini haya maarifa sasa haya unaweza ukayatumia kwenye key yoyote. Tutaenda kuangalia baadhi passing chord chache. Kwanza kabisa kabla hatujaelewa maana ya passing chord, tunapaswa tu yeah, ebana, mambo vipi? Kwa majina naitwa Mr. RJ. Katika video hii tunaenda kujifunza passing chord. Passing chord, na kama kawaida tunajifunza kwa kutumia key C, lakini kama unapiga key nyingine yoyote maarifa ni yale yale. Tutatumia mfumo wa namba kwa upande wa kodi ili iwe rahisi wewe kuelewa. Kwa nikisema 1 major unaijua, nikisema 1 minor unaijua, nikisema 6 kodi unaijua, nikisema 4 2 unaelewa, nikisema 2 major unaelewa. Kwa maana yake tutatumia huo mfumo wa namba za nini? Za kodi. Kwanza kabisa kabla hatujaendelea, tunapaswa kuelewa maana ya passing chord ni nini. Passing chord, kupasi maana yake ni kupita. Manake passing chord ni kodi yoyote, yani inaweza ikawa kodi yoyote, hazipo special. Kodi yoyote ambayo ukiipiga ukiwa unatembea kuelekea kwenye kodi nyingine, hiyo ni nini? Hiyo ni passing chord. Kwa mfano nikipiga moja, labda nikipiga kitu chochote hapa katikati kwenda labda 4, yani kuna vituo vikubwa ambavyo unakuwa navyo kwenye wimbo, lakini sasa vile vituo vidogo ambavyo utavipiga hivyo vitakuwa nini? Ni passing, ambavyo ni sehemu za kupitia kwa passing chord. Kwa sasa kwenye key C zipo nyingi sana passing chord, lakini nitazungumza chache ambazo zinakuwa common sana. Kwa mfano ukipiga moja, kuna hii hapa ambayo huwa tunaitumia kupanda kwenda 4, yani kutoka 1 kwenda 4. Hii sasa huwa inaitwa dominant 7, kitu kama hicho. Sasa hii hapa ukipiga C, hii hapa C ambayo ni hii C, au tuseme kwa huku hii C ni root, kwa C first inversion. Ile C first inversion, kidole kikirudi hapa manake hatua, yani kikarudi nusu hatua. Hii ni lugha ya kimuziki, hii ni nusu hatua, ila kuja hapa ni hatua. Hapa inakuwa 7 kwa sababu noti 1 2 3 4 5 6 7. Kwa hiyo kinini hapa inakuwa ni dominant 7. Kwa maana yake hii kama ni C, sasa kidole ukakirudisha, au ukiwa kwenye first inversion, labda sio lazima iwe first inversion, au tuseme ili kwa urahisi ili uweze kuelewa, chukulia first inversion kwenye key yoyote. Kwa mfano kama kwenye C ile, tunazungumzia sasa ile kodi namba 1 ya ambayo ipo kwenye nini, moja ya kwenye key yako. Maana tuna hapa tunaangalia passing chord ya kutoka 1 kwenda 4. Piga moja first inversion, alafu rudi nyuma noti 1 2. Hiyo inakuwa ni passing chord ya kwenda 4. Kwa hiyo nikipiga sasa, nadhani utakuwa umenielewa. Kwa mfano nikichukua labda kwenye F sharp, F sharp, F sharp, hii ni moja kwenye F sharp. Kwa maana yake first inversion maana yake itakuwa ni hii hapa, au nipigie hapa hivi chini, hii hapa. Kwa narudi naruka noti 1 2 1 2, ile ya pili, alafu ndo naenda kupiga ile kodi namba 4. Kwa kodi yoyote ukichukua, yani ile ni passing chord ya kutoka 1 kwenda 4, ile moja first inversion, alafu rudi hapa. Kwa hiyo inakuwa kwa ni passing chord amazing. Kwa hiyo sasa ambacho unaweza ukafanya sasa, sio lazima uipigie hapa, yani unaweza ukafanya inversion kama inversion nishaikufundisha. Unaweza ukaipiga katika inversion kulingana na mazingira unayopiga huo wimbo. Ya, hiyo ni 1 kwenda 4. Sasa kwa upande wa mkono wa kushoto Badala ya kushika tu ile root note unaweza ukapiga ile 3 au sedi tuseme, unaweza ukapiga sedi ile kwenye upande wa mkono wa kushoto ambao unashika bezi tuseme noti zile nzito. Umeona? Kwa hiyo ina sound vizuri. Kwa hiyo badala ya kushika C unapiga hapa. Kwa hiyo unaona kabisa unaweza ukaitumia kwenye upigaji wako. Umeona? Labda kwa ni amazing. Kwa hiyo unaweza ukaiongezea kwenye upigaji wako na ikaongeza ladha fulani kwenye vitu vyako unavyovipiga. Nyingine ni passing chord ya kwenda sita. Sita ni hii hapa. Passing chord ya kwenda sita inakuwaga tatu. Japo unaweza yani sio hiyo hiyo moja, lakini kutoka tatu, ile transition ya kutoka tatu kwenda sita inakuwaga vizuri. Labda nipige labda progression yoyote. Moja hiyo. Tatu. Kwa kuna tatu. Tatu actually tatu manake inakuwaga ni minor. Ni minor kodi kwenye hiyo key yako husika. Kwa mfano kwa sisi kwenye C inakuwa ni E minor kwenda A minor. Kwa hiyo 3 minor kwenda 6. Actually zinakuwaga hizi ni minor kwenye scale hiyo husika, major scale. Kwa hiyo kuna moja kwenda 4, lakini kuna 3 kwenda 6. Haya, nyingine kuna 2 kwenda 5. Hiyo ni passing chord ya tatu, 2 2 kwenda 5, lakini nimesema kuna 3 kwenda 6, nimesema kuna 1 kwenda 4, lakini sasa nakuongezea ya mwisho kwa siku ya leo ambayo ni actually inakuwaga ni dominant 7 nyingine. Dominant 7 ambayo tulitumia mara ya kwanza ni ya kutoka 1 kwenda 4. Sasa kuna hii hapa ya 5 kurudi 1, mara nyingi huwa tunaitumia mwishoni, Au hata kama sio mwishoni actually, lakini hii ni pale ambapo unaenda kwenye 1, maana 1 ndo unaanzia. Nyimbo nyingi huwa zinaanzia 1 zinamalizia 1, sio zote lakini nyingi. Sasa ukipiga 5 tayari na assume kila mtu anajua chord inversion kwa sababu nimeshafundisha sana. Kwa hiyo nikipiga 5 hii, nimesema kwamba ukichukua root chord hii hapo ukapiga first inversion. First inversion ili upate hiyo dominant 7 una hesabu 1 2, ile ya pili unashika. Alafu ko kuna hiyo ni passing chord ya kutoka 5 kurudi 1. Ko moja hiyo passing chord ya kwenda 4 naenda 5 5, alafu napiga 5 dominant 7 narudi 1. Kwa hizo ni passing chord tu ambazo ukizitumia kwenye upigaji wako watu watakuona wewe ni professional. Kwa hiyo popote ambapo una 5 alafu narudi 1, sio lazima uipigie huko, unaweza ukaipigia huko chini. Kitu amazing. Au moja hiyo ni kwenda 4, alafu labda 2 kwenda 5, alafu 5 kwenda 1, 3 kwenda 6. Najaribu wimbo fulani hapa. Alijinyenyekeza kwa unyonge kama masikini, mwana wa seremala, kwa aibu akasulubishwa. Umeona? Kwa hiyo ina sound vizuri. Hiyo ni 3 kwenda Kwenda 6 au 2 kwenda 5 au 1 kwenda 4. Moja unatoka hii unapiga moja unapiga hiyo ndio nenda 4, au kuna hiyo hapo umepiga 5 unapiga 5 dominant 7 alafu unapiga 1. Kwa hizo ni passing chord ambazo zitakusaidia sana kwenye. Kwa mfano nikipiga labda wimbo hapa mimi, kwa ni vitu amazing sana, unaweza ukavitumia tu kwenye upigaji wako na mtu ukapiga kinanda akafurahia na akabarikiwa. Labda hii ni dominant 7, 5 dominant 7. Kwa nimesema kupata dominant unatafuta first inversion ya hiyo kodi, alafu unahesabu hatua moja. Hatua moja kwenye kinanda unapiga moja, yani unaruka noti moja ndio unakuwa umeruka, unakuwa umepiga hatua. Nitakuja kueleza siku nyingine, lakini first inversion ni hii hapa, 1 2. Hiyo ni dominant 7 unaipata. Kwa unaweza ukazifanyia mazoezi hizo kwenye key yoyote, au kama unaweza unatumia C pia vizuri, lakini ni passing chord ambazo zinakupa vitu fulani amazing. Aya, asante sana, karibu katika video nyingine. Kwa swali, maoni, ushauri, weka hapo chini kwenye comment na mimi nitafanyia kazi. Asante sana.